Yes, nazidi kukaribisha sambamba zaidi kama kawaida, nikiwa nazidi kusonga mbele sambamba katika picha yako bomba ambayo inaitwa My Father is Hero. Nyuma ya mic ni sauti yako nzuri hii hapa ya DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu. DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy. Hatimaye sasa ni sehemu ya 23 tukiwa tunazidi kupiga ndire na vanga, tukizidi kusonga mbele. Hakika mambo bado ni mshike mshike, nguo kuchanika, bado balaa sekeseke likizidi kujionyesha katika pande zote. Nikusii tu kwamba picha hii sio kuweza kuikosa. Endelea kuambatana na mimi ili basi tuweze kuyafaidi mengi zaidi. Yes, katika historia ambazo zilizoweza kutamba kipindi cha nyuma ya maisha ya mataifa mbalimbali kama kawaida. Kwa 07 basi wanasema 0752671467 0677850535, basi mpigie DJ Shizo bila shaka kabisa kujipatia movie na vitu mbalimbali kwa ushauri. Karibu zaidi, tunakukaribisha. Movie inapatikana kwa Hamis King au King Media, sambamba kabisa na White Folili akiwa anajaribu kushirikiana sambamba kwa uadilifu mzuri. Jipatie Blood Warriors kwa White Folili, kitu kingine kabisa hatari ya moto moto bila shaka. Tunazidi kugonga nyundo katika sehemu ya 23. Ni majira usiku, chandu au mbaramwezi moon ikiwa imetanda na giza totoro likizidi kushamili. Ni usiku sana, kile kiza totoro, saa 8 majira. Muda huo tunamwona Simisao mwanaume hakulala. Kumbuka mchana aliweza kushuhudia magari fulani yanaingia ndani ya hii ngome ya Japani, ila gari moja tu ambalo lilijaribu kumweka katika wakati mgumu asitambue ni gari la aina gani. Sasa hicho kifanya usiku huo huo aliamua kuingia. Alipojaribu kuchungulia katika lile gari ambalo kidogo limekuja katika muundo tofauti na magari mengine, aligundua hapo ndani kuna vitu si vya kawaida. Sasa akaangalia hali ya usalama ni salama. Kumbuka ni katikati ya kambi ya Japan, ni hatari mno. Baada ya kuona hali ni shwari, sasa anatafuta njia ya kuingia pale ndani ya ile gari. Hatimaye kweli anafanikiwa kufungua vizuri, maana Japani kwa jinsi wanavyojiamini kuwa hamna mtu wa kuwasumbua. Sasa jikuta hawaloki milango yao ya muhimu zaidi, hasa katika upande wa gari lao ambao wanalitegemea sana. Ni gari la teknolojia la kisasa sana, lina mambo mazito mno ile gari, huwezi amini. Twende mwenyewe utashuhudia. Jamaa kaingia hapo ndani, ni kiza nene, hamna chochote anachoweza kukiona Simisao. Sasa na yeye mambo kama haya hamna anachoweza kukielewa. Alichokifanya ni kuanza kubofya sehemu baada ya nyingine. Endelea kufungua kama unavyoweza kutazama. Jaribu kubofya bofya pale vitufe vilikuwa pale ndani. Kika hii gari ni gari ambayo ni ya kiteknolojia sana. Akajikuti ni gari ambayo kwanza inavuja gesi, akazima. Ni gari ambayo imesetiwa mashine gani za hatari. Ni gari ambayo unaweza ukaisambaza ikageuka uwanja wa vita. Huwezi amini mambo kama hayo. Sasa jikuta jamaa anaanza kubofya sehemu moja baada ya nyingine. Hello, vitu vilianza kujiseti, gari ikaanza kugawanyika mzee. Kama vile si nikwambie kitu gani? Gari ikaanza kugawanyika pande zote, sasa inakwenda kutengeneza kama ulingo fulani au kama stage fulani. Kabonyeza hapa tena, gari inajivua yenyewe taratibu. Hello, kama unavyoshuhudia ilianza kuachana hii gari. Watu wakasanda mzee, akajua tumevamiwa. Hello, jamaa akaanza kubonyeza bonyeza pale ndani, jana anachobonyeza ni kitu gani? Bofya bofya hivi, bofya bofya hivi. Kumbe anazidi kupanga mzee mkubwa mashambulizi bila kufahamu yeye. Aisee. Ha, Japani ameshasanda. Mashine zikaanza kukoa kwenye hii gari mzee bila kujua. Zikaanza kushambulia hadi zile chemical ambazo zilikuwa zimeshakwisha kuandaliwa katika maandalizi mazuri. Hello. Usiku ule jamaa akaamua kusepa. Mashine zinakoa ndani ile gari.
Teketeza kila kitu ambacho maskini wa Mungu ni muhimu sana kwa Wajapani. Hakuna anayeweza kuamini. Fika pale sasa na kuzima. Hasara kubwa.
简直是混蛋！
Nani kafanya upuzi huu? Hamna mwenye kujua. Lakini mzee mkubwa mara mwita Obango au Chinchi Aisha ajua ni nani. Taarifa zilifika moja kwa moja kwa kamanda mkuu ambaye wamuita Domongo. Makamanda kadhaa wapatao kama watatu hivi kuisha habari yao. Ni pigo kubwa mno kwa Mjapani.
幸亏都是有原料，如果货场得气的话，谁也活不到现在。
是，
Inakuwaje mnaruhusu vitu kama hivi vinatokea?
阁下责罚。
Wanasema kiukweli mtu huyu ama watu hawa waliovamia hatukuweza kufahamu na hatukuweza kutambua.
一造保密就是安全，
Huu ni uzembe. Mnawezaje kuacha vitu vya thamani bila kuviwekea ulinzi imara?
做到非常
Angalia hasara kubwa iliyoingia.
属下的责任，属下
Asa mkuu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba najaribu kuwapata watu waliohusika.
报告。
谨慎。从现在开始，这里还有森林部的核心地区，一律不允许出现武装部队。你们的大篷车也要离开，所有的宪兵也不能接近这个地方。
那请问将军阁下，实验室的保卫工作今后该怎么办？
还是由你们大伙帮
Kamanda sasa kwa kitendo hicho kilikuwa kimejaribu kumkela mna mchezo.
要记住，
Anamwambia Obango,
绝对不能。
hakikisha watu hawa wanapatikana. Hamna kupoteza muda mzee. Sasa majeshi yaliweza andaliwa vizuri kuingia mtaani. Lakini haikuishia hapo. Sasa Obango anasimamia sakata mwenyewe. Sasa kunatengenezwa mitego ya hatari katika kambi ya Mjapani.
拉高，
Ili tu akijiingiza mtu yoyote yule hapa, lazima amkute kiurahisi tu. Kipindi hicho alikuwa anaingia kamanda moja hapa ambaye wanamuita Bwana Shiuta, lakini anazuiliwa.
大佐阁下，
Heshima yako.
石将军
Nini kinachoweza kuendelea Chinchia?
说你们这里发生了
Kwa nini mambo yanazidi kuharibika kadri ya siku zinavyozidi kwenda mbele? Nini unakifanya?
这是一场意外。
Akasema nimeshaongea na mheshimiwa, nimeshakubaliana naye. Cha msingi naombeni mnipe nafasi.
我打电话让我把，
Anasema ni uzembe mkubwa ambao unaufanya wewe.
你能不能如实的告诉我，这里到底发生了什么？
Toka mkeo afariki umekuwa ni mtu mpuzi mpuzi tu ambaye huwezi kwenda huko.
这是什么意思？
Kwa nini unanizuia?
这里是大和，
Wakati huu nimeshapewa agizo na kamanda Domongo kwamba mimi nasimamia jopo zima la shughuli, kwa hiyo sitopenda uweze kwenda kuharibu mitego yangu.
的
Upasi kuingia. Akasema lazima nikakague. Akasema haiwezekani.
结果也是东条英机将军的妹，
Amini ninachokwambia. Kuna mtu ambaye namtega hapa anamuita Konka. Huyu mtu ni lazima niweze kumweka katika mitego yangu.
不要。
Ni mtu hatari sana ambaye anazidi kuniweka katika wakati mgumu.
军人，你们几个搞
Nasema vizuri. Kama kuna process na mipango ya namna hiyo, asiweze kutumia nguvu kuingia.
配成军
Naondoka. Hataki mtu aingie kwa sababu ni mitego adimu ishakwisha kuandaliwa. Yeye tu pamoja na vijana wake hawa ndio peke yake anaweza kuingia.
这个家伙，
Sasa mzee mkubwa Shiutao anasema huyu kamanda aisha kuwa ni mzembe mkubwa sana, anahitajika kupata adhabu inayomstahili.
以后他。
Haya, ni usiku sasa. Kuna sherehe ambazo zinazidi kuendelea katika upande huu inavyoonekana, maana ni baruti zinasikika, lakini baruti hizi zinaendelea si pengine ni nje ya nyumba ya mheshimiwa ambayo wanamuita mheshimiwa Chuela, babake na mwamba ambaye anaitwa Mele Chang.
不知道做什么。
Akasema kutakuwa na hatari labda inazidi kuendelea huko. Twende kaangalie mtoto wetu vipi kinachoendelea. Haja sana baba na mama, mtoto wao kuna game ambayo ameweza kuandalia kuwachezea maskini wa Mungu siku huo. Anawatoa hapo ndani. Alipobaini tu ameondoka kufuata mlio wa zile baruti, sasa aliingia ndani sasa. Akachungulia kwanza kama wameondoka, akasema guda, heri ni jambo jema, ni bingo. Akazama ndani ya kabati.
喜子，
Sasa akamkuta kijana ambaye ni kibaraka, kijana ambaye anaitwa Mary Chong, kijana ambaye anamuita Chila.
说院子里面有鬼，去。
Anasema tunasikia baruti baruti zinazidi kupigika huku, nini kinachoendelea?
大宝，
Sasa anamuita Mary Chong.
你也别，
Wewe Mary Chong uko wapi? Anasema mume wangu usiku huu umeingia huu atakuwa amelala.
也得去一。
Hebu tukarudi ndani basi tukapumzike. Sasa muda huo jamaa alichokifanya akaingia kwenye loka babake mzazi, akakutana kwanza na bastola hiyo.
Akachimbia. Akuishia hapo.
大宝呢？
他在屋里。
Anasema mtoto uko wapi? Akasema alitoka kidogo lakini imani tulikuwa naye tunacheza cheza hapa.
你
Akasema sawa, akija mwambie alale.
咱回去。
Sasa muda huo jamaa ambaye wanamuita Mere Chong akajikuta anamwiba baba yake vitu vya msingi sana, vingine ni moja kati ya nyaraka za serikali ambazo zinategemewa sana, masikini na Mungu. Sasa jamaa anaziiba. Wapi anapeleka? Haikuishia hapo, kaondoka na ile bastola ise.
喜子，把
Ambia baba, sasa hivi tuna kitu ya moto moto.
哎，您这是真要去杀日本？
Sasa hivi tunaweza tukatembea muda wote.
封姑了，
Anasema hii kitu hainaga mzaa, mtaa wote tunatembea. Mtu akileta utani tu tunamuoshea.
是去找死吗？
啥意？
Sitakuwa hatari.
怂了？
Akasema sasa hivi na uwezo wa kumlinda yule binti Chengya kwa uwezo wangu, sababu na bastola.
我，
可你啥？
Mtu yote anaweza akaniletea ushamba tu, mimi namuoshea pipe hapa.
咋的？我前天还给你这会儿啊，我
Tuondoke mtaani. Usiku huu wewe nifuate mimi.
哎，我就怕
闭了，
Twende.
死儿，我
Anasema jamani, usiku huu tuondoka hapo. Mzee akasema upumzike usiku huu ulale.
最多就在你，
Akasema mpuzi, wewe upasi kuniambia kitu wewe. Nifuate.
打死
Maki ya Mungu, lakini ni lanet.
我给你打盘摔盆，我替你养你爹你妈，行吗？
我！不是，您别这么说，
Unanifuata au utanifuata?
还不行吗？
哼，为菜就得跟我去，
Wewe usijali kuhusu babangu na ulinzi mimi nitakuwekea.
不忍心让我一
Kwa hiyo upasi kubishana na mimi jambo lolote lile.
走。
Wanaambizana kutoka maskini wa Mungu usiku huo. Nakumbuka Mjapani muda wote aisha kwisha kuweka mawindo yake maskini wa Mungu. Kwa hiyo ni hatari sana kwa upande wa kijana Mele Chong pamoja na kijana wake Chila.
嘿，
Usiku huo walifika katika ile eneo.
邪，
Sema wao. Mazingira yametulia sana.
天天在本少爷面前晃悠，今天想逮他们，嘿，还见不着人了，啊？
少爷，咱都走两条街了，连个鬼影都没见着，咱回去吧。
回什么回啊？呸！我告诉你啊，今天必须杀，你赶紧给我找。
啊。
太君，太君还没
Wakati huo sasa kuna vijana wa Kijapani ambao walikuwa wamepiga pombe, kumbuka wao ndo wao zidi kufanya fujo maskini wa Mungu. Binti mmoja jaribu kupigwa hapa, tandiko maskini bila kosa lolote. Baba zako wako pombe na pombe yenyewe hawalipi chochote kile, hamna. Mama ameburuzwa, hamna mchezo.
不给钱呢，还打人！
Maskini.
说不让你要你，哎呀，
Anasema pole. Ando maisha yetu ya sasa. Pole kwa kile kilichokukuta. Mama kumbe alikuwa anadai pesa yake maskini wa Mungu. Watu wamekula na wamekunywa lakini hamna malipo.
哎，
Ndio sasa anafika mzee mkubwa.
你刚才
Bwana Mele Changu pamoja Chila. Anasema nini? Kuna watu wamekunywa pombe alafu wameondoka, wanajeshi wa Kijapani. Matokeo yake baada ya kutulipa wanatupiga. Akasema ha, na watafuta wao. Twende. Baba wako anajivunia pipe leo. Ataka washikisha adabu hao Japan.
找上了呢。
Nasema vijana na jamii nini? Sasa baba zako huku stori mbovu mbovu. Mtaani ni kaziba na kasheshe mzee. Chukulia vitu ovyo ovyo. Ukileta hatari unapigwa afu na biashara yako inasambazwa mzee. Hello. Hatari mno. Sasa jamaa kuna anafika anakuta watu wameshamweka chini ya ulinzi. Mtu mmoja jamaa akamwambia mko chini ya ulinzi. Anaruhusu bastola pipe haitoi risasi. Akasema hapa, hey, leo hamtoki. Jamaa anashangilia, jua jamaa anasaidia sana. Ruhusu risasi, risasi haitoki eti. Kwani anajua hata kuitumia sasa. Hajaikoki wala hajaiseti. Akasema huyu jamaa anatutania eti. Kumbe ni toi. Mara sikaanza kutoa ovyo ovyo. Akajikuta amewapiga risasi hao wanajeshi wa Kijapani bila kutarajia mzee. Jamaa kumbe wajafu wanamdeshi, wakanyanyuka mzee. Hello, wakajiweka sawa mkunguti. Jamaa karuhusu hiyo. Aisee, ziliwapata kwa mara ya mwisho. Mwenyewe kazimia, hajawahi kuua, hajawahi kutumia mashine kama hii. Kazimia dakika mbili alafu ndo anazinduka. Mimi ni mzima. Napumua. Moyo wangu upo. Ni mimi. Akaanza kujikagua kigungo chake baada ya kingine. Ano jamaa na wenge mzee. Mele chama wafai.
喜子，喜子，看，杀死人！
Anasema se, Chila. Chingla njoo.
喜子，快叫人看我杀！
Chingla. Njoo nikwambie kitu Chila. Mimi ni shujaa. Mimi wakunguta wote wamekufa. Saa ngapi wanajeshi hawajafika? Akasema wengine hawa hapa. Ikabidi apitiwe Na kipanga moja hivi akamuondoa kwenye hatari. Ha. Kasaidiwa. Na sivyo, oho, kawekwa hadi huku. Kakimbizwa mchaka mchaka.
哎，不怕不怕，
Ni simi sawa.
小鬼子肯定追不上了。哎，
He?
怎么是你啊？
Simi sawa?
失敬。
Nashukuru sana.
活腻歪了啊！
Nishakwambia.
瞎折腾什么？
Usiku huu kwa nini unazulula?
瞎折腾啊！看见了吗？
Akasema nilikuwa katika vita ya kupambana na wapumbavu wakubwa.
哎，松开松！哎，干什么呀？
Simi sawa.
你这是？
想不到你这保定第一阔少还有……
Unajua unapaswa kujiangalia sana katika maisha yako kwa sasa.
把我看，我虫大宝。
Akasema mimi ni komando. Nina uchungu mkubwa sana kuhusu hawa watu.
你还真跟那个汉奸老爹
Anasema kidogo katika siku leo umenifurahisha kwa maana umeniondolea watu ambao walikuwepo katika orodha yangu pia.
别傻不拉几的。
Kwani wewe una mpango gani mpaka sasa?
猴，
Eh?
哦，多谢英。
Jamaa anasema mimi nawachukia tu hawa watu lakini usiku hajakaa sawa, shangaa jamaa kashatoweka. Halo, amuoni mtu. Jamaa kama vile invisible, muda mwingine ni chapu. Sasa ndo narudi kwa binti ambaye anaitwa Chaichena kundi, wanamuita Chaichena kundi lake. Jamaa anapiga, anaweka bastola mezani. Tena na kwa matambo mazito.
啥意思？你的
Sasa mimi nawaambia jana tu nimeua watu.
我看你连个小鸡儿你都杀不了，杀鬼子！
Hatuwezi kuamini kwa staili hiyo.
那可不一样，他们不是小，
Ili mjue niko pamoja na nyie kudhibitiana hawa wapumbavu.
是钟馗。
Nawaambia jana nimeshuti watu, sema tu.
瞧见没有？
Akasema sasa nataka nipigane mimi na wewe.
铁头，练功去。
Sasa mzee akiduka akasema huyu jamaa anatutania, hamna lolote anachokijua.
没人，赶紧走吧！啊！
不是，你们都不信啊？
Binti ameletewa bastola.
哇，昨天晚上那日本人是没死，但是我打他们满脸都是。
Anasema mimi na uhakika ni kwamba endapo tu mtakaponisogeza karibu yenu nikawasaidia, mtafanikiwa.
再过一会儿啊，这事儿就没了。
你爱信不信？师傅，他们信不信不要。
Cheya.
你告诉我你，
Basi nikubalieni basi.
我也不信，这事儿啊太悬了。
Akamwambia
把
hii mashine vipi?
你家再偷，
Anasema bastola babangu, siwezi kuachia, naondoka nayo.
我再杀3个，行了吧？
行行，
Naondoka kwa sababu ni watu ambao muoneshe ushirikiano na mimi. Akasema siondoke.
哎呦！
Yakasa akaparamiana na binti.
哎，师哥，
Mtu mwingine bwana hata hana akili eti anapita pita tu ovyo ovyo hata haoni.
听说了，
Watu wote wanavunga hata hawana kazi naye kabisa. Hawana shida naye.
伤了俩。
嗯，哎，对啊，
二丫，这事儿你听说了？是不是北市口那水果摊？
哎，对对对对，
哼，听见了吧？那两个鬼子就是我。
Akaambia usiku wa jana nilipokuwa katika shughuli ya kupambana na wa Japani, niliweza kukutana na yule jamaa.
这事儿这
Una hakika umekutana naye?
嘿，行啊，有
Eti una hakika umekutana na huyu Simisao?
哎呀，
Anasema shisha
师傅，你
Elicheya. Unadhani mimi nakutania?
这么……
Hii bastola imetumika kuua wanajeshi wa Kijapani usiku wa jana. Na huyu mtu ndipo alipoweza kuja kuniokoa tena, mimi ningekufa.
过徒弟啊，我这
哎呀，没事，师傅，我是你第一个徒弟，也是你关门弟子，你看行吗？
Mimi niwahakikishie tu kwamba huyu jamaa ni mtu wa msaada sana katika kundi lenu. Wewe unaongea nini?
答应了，
Akasema mpuzi nyamaza, nisha kwamba ninapoongea na Chenya sitaki kuingilia kati. Mbona kwa kielele hivyo?
可都是江湖人，
Mimi naongea kitu ambacho ni cha ukweli eti.
不算数吗？
啊，嘿，
师姐，我看他呀是真心想拜你，要不你收了他得了啊。
对呀，师姐，你就
Sasa wakati walizidi kumzebeza mambo ambayo anamuita Mele Chongwa ili kusudi basi kuendelea kuwasaidia, kwa sababu Mele Chongwa anajua kabisa anaweza akawa na msaada mkubwa katika upande, kwa sababu babake na Mele Chongwa ambaye ni mheshimiwa anamuita Chuela
咋的？
受到
anasaidiana sana na kundi la Japani. Kwa hiyo mbinu zote pengine zitakuwa anazipata kupitia ujamaa wa Wenge.
杀呀！
Anasema ujamaa bora tumuue.
你这我收了。
Anasema au usifanye hivyo. Sisi tutakukubalia kuwa pamoja na sisi, lakini kama utakubali utusaidie kila tutakachokuomba, haina shida.
干啥呀？
想入我们这一行，
Sawa, tunakukaribisha katika jopo letu, lakini hatutokushirikisha mipango yote. Sasa cha msingi inabidi umpe salamu kila mmoja hapa. Yaani kila mmoja umheshimu inavyotakiwa.
怎么样？
Lakini hata hivyo siku ya leo binti alikuwa anajaribu kuandaliwa kwa sababu kuna mahala ambako anahitaji kufika.
你们风姑姐，
Kuna sehemu ambako tukiweza kufika kwa ajili ya kuweza kukamilisha misheni zao.
哎，严肃点，这是我。
Kwa kumtumia huyu huyu basi wanaweza kufanikiwa vizuri kabisa katika ulipizaji wa kisasi. Lakini muda mwingine anaongea maneno ya hatari ya shombo kupitia Song'wa. Sasa inabidi apewe heshima binti ambaye wanamuita Chenya kama kiongozi, na jamaa anamsadiki huyu binti kama Mungu wake. Sasa alifanya hivyo kwa maana ni masharti ambayo kapewa, na leo anatawazwa kwa miongoni mwa watu hawa, anakunywa kikombe pamoja na binti taratibu namna hii na anamkabidhi kinywaji kwa staili hiyo. Wanamtawaza kuwa mmoja kati ya wenzake au mwenzi wao katika eneo hili.
我还不能先起来，
你又想干嘛呀？
Kasema haiwezekana akupe heshima peke yako.
我做的事儿我都做了，
Jamaa anasema nakula kiapo, sitoweza kwenda kinyume na nyie, na hakika nitasaidiana na nyie moja mpaka mbili
这事儿
我先告，
katika yote ambayo yanahusiana na sisi.
听见没？
Asema wale wako uje tusaliti. Hebu nyamaza kwanza.
说，
Endelea.
师傅，您不让仙女，我做
Cheia, mimi nasema hivi, kwako nitaishi kama roboti na wewe ndio utakao remote control katika maisha yangu.
后行吗？
Sitowaangusha kia Mungu eti niko tayari kumsaliti baba yangu kama atakwenda kinyume na nyie.
那你现在是我徒儿，
Akasema kama maneno yako kama unazungumza kutoka moyoni, basi ni sawa, sisi tunakupokea kwa karibu yetu.
好，
谢师傅。
Hatimaye sasa ichokuwa na kilili ya mzee mkubwa Mele Chango kaa karibu na binti, leo anakaribishwa.
你又要干啥？
Mbona una kelele hivyo?
拜完呢，
Usizidi kuongea maneno mengi eti. Sasa na mimi inabidi unipe heshima zangu.
拜你？我凭啥拜？
Sasa mzee mkubwa bwana Song'ona anamuoshea.
主咋了？
Anasema haiwezekani mimi sina mkono na natoa heshima tu kwa huyu.
徒儿，大师兄说
Akasema ise, Mele Chongo, fanya hivyo.
礼物挨个都得
Timiza hivyo kwa sababu wote sisi tuna umuhimu hapa.
去啊！
赶紧的，
Mpe heshima zake kama kiongozi wako huyu. Sasa Aisha kubali kuwa remote, Aisha kubali kuwa robot dhidi ya binti. Na binti ndio remote control. Anachomwambia na anafuata. Sasa katoa heshima. Sio yetu, kila mmoja inabidi amheshimu kama kiongozi wake kwa muda huu kwa sasa. Babako kila sehemu anapiga la toa heshima. Halo. Na mimi kibonge mtukutu. Au kadogo hivyo? Sio kadogo baba. Toa heshima, umenikuta kwenye hii jopo eti. Wewe kijana mdogo kwa sasa heshimu. Mama akacheka akasema dogo unanipimia eh.
管他多大，
Wewe usicheke. Fanya hivyo. Mpe heshima yake.
啊，哎呀，拜啊！
拜吧，
Fanya hivyo bwana. Watu wanamshawishi. Jamaa anacheka tu na vile afanye kitu. Haya mheshimiwa, heshima yako. Ewa. Hao ndo mambo.
这回行了吧？
Jamani nadhani nitakuwa nimekamilisha.
还有还有，
Bado. Nyani wangu na lazima umpe heshima kwa sababu umemkuta kwenye jopo nyani. Sasa utani usiwezi kumpa heshima nyani kama huyu. Watu wanacheka nakwambia. Binti akasema na yeye mheshimu. Mimi sitaki bwana.
拜吧，你这36拜。
Baba sasa kila kitu hicho kikuta inabidi ukiheshimu. Sasa inakuwa mbona mbisha ise?
哎呀，行了。
Binti akamwambia fanya hivyo bwana na nyani mpe heshima yake. Haya bwana, hiyo ni sehemu nzuri kabisa 23 katika moto mzito wa kigongo safi kinaitwa My Father is Hero, sambamba na sauti ya DJ Shizo. Sasa nikukaribishe sambamba zaidi, twende sambamba kujua kinachoendelea katika sehemu nzuri kabisa 23. Kumbuka ni My Father is Hero. Mzee mkubwa ambaye wanamuita Mary Chang anaunganishwa sambamba zaidi kwa sambamba katika jopo la wanaharakati hawa, na sasa atashirikiana nao kuweza kutoa asili katika upande wa pili. Kumbuka baba yake ni mmoja kati ya watu ambao ni viongozi wakubwa katika jopo la Wachina, lakini kwa sasa anaishi chini ya uongozi wa wazee wakubwa wale wa Japani. Kwa hiyo wanajua kabisa wanaharakati watamtumia Mary Chang kupata mipango yao na kutibua mipango ya Japani. Mimi sina la ziada, sifahamu kuhusu Simi Sawa itakuwaje. Pamoja zaidi, twende sambamba katika episode 24. Hakuna kinachoweza kujificha. Bye bye.